Hii Mama Kalunde. Hivi wewe ndo akunijibu hivyo? Unalopoka tu. Huo mdomo wako huwezi kuzuia. Yaani maneno yanakuja tu unaanza kulopoka na lafuzi yako. Umeanza kuwa Mswahili. Yaani kukaa tu mjini huku unajikuta na wewe wa huku. Unasahau kabisa kwamba wewe nimekutoa kijijini huko. Tena Simiyu ndani ndani huko. Nilikutoa huko huna bei wala che. Sasa hivi umeanza kunijibisha, si ndio? Unasahau kabisa kwamba mimi ni nani? Baba Kalunde aka Msukuma. Mtu mwenye wazifa wake huko. Unajaribu kunijibu kama vile Mama Kalunde mimi sina chambambe. Nitakushenyenta makofi nakwambia Mama Kalunde hapa sasa hivi.
Hii, yamekuwa hayo tena. Yaani unafikia hatua sasa kwanza kushenyentana. Sasa baba Kalunde, kwani sasa kwani umesikia kwani kuna shida gani hapo? Yaani ni kipi cha kusema kwamba cha kutisha au labda cha maana au labda cha nini? Mimi nimekwambia tu, najua hapo una njaa, nenda nishakupikia ugali huko, nenda kale ugali, mengine yaache. Jamani, unayokuta hapo unayaacha hapa hapa. Unatoka huko na ya kwako huko umeyabebelea kichwani huko mpaka unafumuka, unaingia ndani utafikiri nani sijui. Unakuja hapo unataka ukiwasha tena hapa. Wewe nenda tu kala ugali, wewe ndo kapumzike.
Mama Kalunde nakujua tu. Lazima utakuwa ushaanza nitia aibu huko. Yaani wewe nakujua una ule mkurupuko fulani hivi. Yaani una kale kakao muhe muhe. Unaweza ukaenda kwenye mamija ukanitia aibu. Alafu ukute mimi na wazifa huko wananiheshimu. Alafu kumbe wewe unanicholesha tu huku watu wanakuwa tu wananiangalia tu. Sasa mimi ndo maana sitaki. Nimesikia mamija. Yaani kama umeenda huko kunitia aibu, umefurumuka umeenda huyo kuongea ya kuongea huko. Maana kujuaga mdomo wako hauna breki na friji lako haligandishi. Sasa kama umeenda huko ujue kabisa kwamba mume wako na wazifa na mtoto wako ni hakimu mkuu wa mkoa. Ujue kabisa na yeye utamtia aibu. Si unanielewa Mama Kalunde?
Shida yako nawe ni mbishi kitegete. Mimi nimekwambia nenda ukale ugali. Mengine unalopoka haya kwa sababu ya njaa. Yaani njaa kisha kupandaka kichwani njaa wewe. Unajikuta tu yanayokuja kichwani, unalopoka, unaongea tu yani kivyo vyote unavyojiamlia. Ndio maana nakwambia nenda kapakue ugali ule. Baba Kalunde, hebu nielewe getegete mambo mengine. Yaani sasa ni kama yani wewe ndio unataka kukuza mambo. Yaani hebu nenda basi.
Hii, usinipangie. Nikwambia tu usinipangie. Kama njaa ni ya kwangu nitakula muda wote. Si unanielewa? Kwa sababu ninaemea na nina hela. Naweza nikaamua nikarudi nikaenda kula hata kwenye hoteli nzuri tu ya nyota ngapi? So nyota 5, nyota hata 7 huko. Na ndio Mama Kalunde. Kwa hiyo tu nimekupa onyo. Ujue kabisa, yani kama umeenda kujichanganya huko, jua kabisa unaharibu wazifa wa mwanao Kalunde, ni hakimu mkuu wa mkoa na mimi nina wazifa mfanyabiashara mwekezaji mkubwa. Kwa hiyo nakuomba ujishikilie. Sawa Mama Kalunde? Yani nimetoka kule kwenye ofisi ya bosi Msukuma sijamkuta. Kwa hiyo sasa yani huu ujumbe ninakupa wewe kwa sababu nikiondosha mguu wangu hapa shita kanyaga tena hapa. Kwa sababu haiwezekani bosi Msukuma aniletee ushukuma wa namna hii. Mimi kweli wa kumfanyia kazi alafu ananikimbia anipi mshahara wangu. Na najua kabisa wewe inawezekana ulikuwa unajua kwamba mlikuwa mnanipanga ili niimbe baada hapo apotee uje hapo uanze kujishalilisha ujiletee nani. Nimesema hivi, nikiondoka hapa umwambie bosi Msukuma na siku nikirudi hapa mimi mwenyewe nakuja kuleta varangati. Kama ulikuwa unaogopa varangati la watu basi mimi mwenyewe nakuja kuleta varangati. Sawa, mimi nimekuelewa Kichuguu, lakini nilikuwa nakushauri usikurupuke, yani usitumie ule mkurupuko ule wa hasira ukaendeshwa na bichwa kwamba uondoke eti kwamba eti ndo iwe kama saa uadui. Kumbuka hapa ndo ofisi ambayo imekupa jina hilo. Hapa ndo pamekufanya umekuwa maarufu, hapa ndo pamekufanya umekuwa hivi kama ulivyo. Kwa hiyo matatizo madogo madogo kama haya nilikuwa naomba tu utulize fuvu, sikilizia kwanza, uwe mvumilivu. Wewe ishia papo, usijaribu kabisa kunishauri lolote. Sasa hivi nishavurugwa kuanzia komwe, kuanzia kichwa, kuanzia uchogo, ubongo wa mbele wa nyuma, yani nishavurugwa. Yani sasa hivi sitaki ushauri wowote. Hujui mimi naishije ishije. Mnaona wakuja hapa napendeza na nini? Hujui kama hivi nguo ninakopa au za mitumba ya Karume kule na gaiza gaiza dondolisha. Hujui nakula nini. Kwa hiyo naomba uniache, usinishauri chochote, nitakuwasha nyingine sasa hivi. Nimekuweka ile na lakini naona kabisa umeshajisahau, nitakuweka ingine sasa hivi. Unanielewa wewe manumbu, sijui maviazi, sijui manini, makungu tu wewe unanielewa?
Mashundu wewe. Ndugu yangu, nimekuwa mashundu tena sijui manini. Kwa hiyo hasira zimekupanda mpaka umesahau jina langu. Tafadhali mi nakuomba tu upunguze hasira. Na nakuomba usije ukaniweka tena, maana ulivyoniweka hapa nimechanganyikiwa, yani sijui hata mkono wako ulitoka wapi. Nishtukia tu wa tayari tu kimenilamba. Kwa hiyo sasa bosi akija mimi nimwambie nini sasa? Maana nashindwa kuelewa nimwambie nini. Umwambie ajiandae kuwekewa petroli kwenye kishundu.
Haya, kwa unataka kuniambia
Wewe mama jenereta wewe. Tulia basi. Yaani mama ameshaondoka hapo tayari ushaanza kufungulia na wewe jenereta la maneno hapo. Mbona kimuhemue cha kuongea wewe? Wewe unaona nimejitahidi kabisa kumtuliza mama mpaka ameondoka. Sasa lengo langu mimi nipumzike. Tayari ushage unaanza na mimi tena. Yaani ndo kama nimekuruhusu tena. Anza cherehani ya maneno, anza kupiga misele ya maneno sasa. Chiku wewe unajicontrol basi muda mwingine Chiku utakuja kuniua kwa nanili kwa kelele, ubongo wangu utapasuka huu na mambo mengi.
baba, usinizuie kuongea, mdomo ni mali yangu. Sawa? Yaani usi kabisa ukathubutu kunizuia kuongea. Kila mtu ana mdomo wake na kila mtu ana maamuzi ya mdomo wake. Sawa baba? Mimi siwezi tu jambo linikae hapa kifuani nipasuka kifua eti kisa eti wewe hutaki kelele. Lazima niongee kwa sababu haya yote unayatakaga wewe mwenyewe. Mimi siwezi kuongea kukurupuka tu bila wewe kujichanganya. Wewe mwenyewe ndio umejichanganya.
Mungu wangu, hiki kiumbe hiki jamani hiki. Wewe ndo maana mama anakuita mchawi. Kwa mambo madogo madogo kama haya Chiku, yani unashindwa kucontrol mdomo wako. Sasa hebu ona, sasa hivi natakiwa nipumzike. Wewe unataka kuongea kunipigia kelele. Napumzika saa ngapi? Nimejitahidi kumuondoa mama ili wewe angalau na wewe utulie, lakini wapi? Chiku jamani, hebu niache nipumzike jamani. Kuna kesho, pumzisha hilo jenereta lako. Mimi kesho nitaondoka saa 12, nitakuachia tena nyumba. Pambana naye, pambana na nyumba na huyu bi mkubwa, ongea unavyotaka, ligi hii hapo. Yaani mtanange nadhani unawafaa mimi, mniache nipumzike.
Unaona unavyojichanganya? Yaani umesema kabisa eti tena kesho unaondoka unaniachia huo mtanange. Kwa kumbe wewe unapenda anapokuwa anapigishwa kelele na huyo mama yako chagubu huyu. Hivi mama yako anapokuambia na gubu huelewi au unajizima data? Mambo anayofanya haya huyaoni? Nakuuliza huyaoni we baba? Mbona lakini unakuwa kama
Mmeanza kunitaja hapo eh? Kwa hiyo nije, si mnaona mnaniita hapo wenyewe. Kwa hiyo nije huko, si ndio?
umetikisa kiberiti tena uko kwenye petroli.
Eh? Sinawauliza hapo nyie, nije. Si mnaona mnaniita hapo wenyewe.
Huyu mama huyu.
Kwa hiyo nije huko, si ndio?
Hapana mama, usije, ni kawaida tu, tulikuwa tunaongea vitu vya kawaida. Wala hata tukuongelei wewe. We pumzika tu, wala hata yani hamna shida kabisa, hatukuongelei kabisa mamangu. We pumzika tu, kesho kuna kesho mama, tutazungumza kesho vizuri tu. Kwa hiyo sio hata na wasiwasi, pumzika tu mamangu.
Gubu hilo.